Maadhimisho ya mazazi ya mwasisi wa taifa la India Mahatma Gandhi yameanza kwa kuweka mashada ya maua katika sanamu yake sambamba na sanamu ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kisha ukafuata wimbo unaoelezea historia ya maisha ya mwasisi huyo. Wakizungumza katika sherehe hiyo fupi ya kumbukumbu kuzaliwa kwa mwasisi wa taifa la India Mahatma Gandhi, balozi wa India nchini Sandeep Arya na balozi wa Afrika Kusini Samsanga Dennis Mseleku wamesema umoja na ushirikiano ulioasisiwa na Gandhi unapaswa kuendelezwa ili kuleta ustawi wa kiuchumi na kijamii katika nchi za Afrika.
His influence, his thoughts, his ideas in the area of social equality, societal reforms, the role of women in the society.
When we celebrate these occasions, we are always celebrating it together, India and South Africa. That marks the close relationship, the bond that was created between the two countries, particularly by Mahatma.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utafiti Profesa Cuthbert Kimambo amesema maadhimisho ya kuzaliwa kwa mwasisi wa taifa la India Mahatma Gandhi yanafanyika wakati Tanzania inaelekea kwenye maadhimisho ya kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ambaye mawazo yake yanafanana na Gandhi hasa katika kusisitiza amani na umoja duniani ambavyo vinapaswa kuendelezwa.
Great men have many things in common. First of all, they are the founders of our nations. They led us to independence, but also they used the same approach, non-violence, civil disobedience. And I think this is something really we should be proud of them and celebrate together.
Maadhimisho hayo yametawaliwa na nyimbo ambazo zinazungumzia maisha halisi ya kiongozi huyo mwasisi wa taifa la India ambaye alizaliwa Oktoba 2 mwaka 1869. Khalid Gangana, TBC.